Hii mrengo hii iko na Mandago na DK, na hii ingine iko na Sudi na wengine na gavana.
Nyinyi watu ya Uasin Gishu, you are giving us, your neighbors and your friends, a very difficult time to come to Uasin Gishu. Nikiitwa na DK nashtuka, gavana atasema nini? Na ni rafiki yangu. Nikiitwa na Mandago nasema sasa DK atasema nini?
Hii vita hii tunapigana hii tu, it is not going to benefit anybody. So I want to ask my brothers, my friend, the MP for area, the Bwana DK, ndugu yangu Koti Maja, ndugu yangu our elder brother Mandago, let us pull together in the same direction and serve these great people. All of you have an opportunity.
Mupendaneni, pendaneni vile Mungu aliyopatia nafasi.
Na nimekuja kuchunguza mpaka nimeuliza wote, na hii shida yenye inatokea hapa inatokeanga wapi? Kumbe ni supporters tu. Supporters wachache wanaambia DK ni mbaya sana, tunyoroshe yeye. Supporters wa Mandago wanaambia ule mwingine ni mbaya. Supporters wa huyu mwingine ni mbaya.
Katika siasa hii kuna kuminyana na kukulana, lakini mukiminyana kwa hii siasa musimalizane.
Wananchi wale wanapeana hiyo fitina, tukome kweli, kwa sababu hapa ni District 1 ya President William Samoei Ruto.
Na pia unapokaza yeye kidogo kidogo, ujue pia some of the challenges ana face ni ile wewe pia ulikuwa unakalia. Some of these challenges started with mimi ni, I inherited, every government inherits liabilities and challenges from the previous administration. So huyu sio ati ni mtu amefanya makosa kubwa ambaye haiwezi nyoroshwa.
Mupendaneni, pendaneni vile Mungu aliyopatia nafasi.
When we are succeed in Uasin Gishu, the entire region of Rift Valley succeeds. When we fail in Uasin Gishu, we fail in the entire region.
Watu wa Uasin Gishu, msiingie tabia ya one term. We learned from you as people from Nandi. Tupatie nafasi huyu Koti Moja asukume kazi hiyo na aende mbele. Na wewe kama gavana pia kutanisha kila mtu.
Nitakuwa mstari wa mbele kufanya kazi na kila kiongozi ya Uasin Gishu. Kwa hivyo DK, wewe kama unafikiri kumekuwa na shida mingi, tusameane na kusamea, alafu tuende mbele. Unajua hata mimi ni mkubwa kwa umri, hao watu wote hawa, hata Mandago ni mdogo kwangu. Kwa hivyo lazima nikae nikuwe baba, alafu tufanye kazi pamoja. Na ukitaka tuweze hayo maneno yote, kuja kwangu ama nikuje kwako tukunywe chai, saa ile wa jamaa yako wenye wanapiga nini hapa wanaona. Ndio wajue kumbe kweli hawa watu ni moja. Sisi we are brothers, we are sisters, tuko kwa